Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Yaani Yanga walitubatisha kagoli kamoja, wanaongea kama vile walitufunga goli 5 kama sisi. Sisi tunataka tuwaoneshe Yanga kwamba sisi ni wanaume wa soka na ni mabingwa kutandaza kabumbu ndani ya hii Tanzania. Tunataka tuwapige goli 4.
Mashabiki wa Simba wanaamini kwamba hii ni nafasi yao ya kulipa kisasi. Unawaambia nini hapo?
Wao wanapenda kujiaminisha wakiwa nje ya uwanja, lakini sisi tunajiaminisha ndani ya uwanja. Kwa na asilimia kesho hizo hizo tatu. Na
Kwa mimi naona hapana hiyo. Kwa hiyo wanasema tu wanajifurahisha moyo wao, lakini kwa sisi tuko vizuri sana.
Au sio?
Hatuna wasiwasi.
Na uhakika kwa sababu hivi mara mbili mfuzo mimi nimemnani katoka suluhu na mimi kajitahidi siunofuatia Morrison kakandamiza. Mechi ya kesho Mwenyezi Mungu akitujalia yoyote yoyote wa Yanga Afrika anafunga.
Kiukweli kama kawaida tulichokipanga ndio kitakachotokea. Lazima tuwanyooshe yani. Yani hatoki mtu.
Ujasiri unatokea wapi huo?
Unajua ushamba wakati wa kwenda tu wakati wa kurudi kama kawaida. Kwa hiyo tutawanyosha. Yaani tatizo hatuna, tuna uhakika 100%. Ujasiri huo upo. Unajua tukishajipanga.
Akili zao wale watakuwa wanamwangalia Morrison, lakini sisi tunaamini kabisa wachezaji wa Yanga wako vizuri wote.
Wote wako vizuri.
Yaani wote wako asilimia, na sisi tunawakesha ushindi upo.
Bana Morrison Kalude na kwenye game iliyopita alifunga dhidi ya Kagera.
Ndio.
Nafikiri Morrison hawezi kuadhibu tena kwenye mechi.
Uwezo kuadhibu inaweza ikatokea akapata goli, lakini sio kwamba sisi tutakosa goli zaidi ya 4.
Ukishajipanga lazima uwe na uhakika unachokifanya. Kwa hiyo uhakika yani. Kwa hiyo yote ambaye ana wasiwasi aniulize mimi vizuri, nitamuelekeza.
1 2
3 4 mpaka ya 5 inaweza ikatokea kutokana na kumtoa kwenye mchezo Yanga. Maana tunamfunga kipindi cha kwanza goli 3.
Hapo ndo mnakuwa mmemaliza game.
Tumemaliza game tunalimaliza kwa goli 3 kipindi cha kwanza. Akiingia anapigwa lingine, alafu anatafuta goli la 5.
Ndio maana mimi nikasemaje, mwananchi ni mwananchi tu. Unaposema Yanga maana yake unaizungumzia nchi. Umenipata? Kwa hiyo iliko ndio unaweka wao wasene na matokeo yao.
Angalia usije Jumatatu kashindwa kuja kufungua ofisi hapa.
Blaza, kama utapata pumzi tutamka wote salama. Uje hapa mimi nitakupa gift kwa ajili ya ushindi. Yaani kwa ajili ya furaha yangu nitakupa wewe zawadi.
Kashakuwa wangu. We mkeo ukijisikia tu muda wote bwana. Mkeo muda wote ukijisikia unamwambia ingia ndani basi mnamaliza mambo. Mna pesa gani bwana?
Bwana.
Yaani uhakika.
Maneno haya.
Uhakika. Maneno si ndio yanayojenga. Alafu wasiwasi.
Subscribe Mwananchi Digital.